Wakati amewatokea wanafunzi wake kwa siku zisizopungua 40, akawaambia msitoke mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Ukisoma kitabu cha Marko 16, ukisoma Injili 28 Mathayo, Yesu Kristo anatoa agizo, anawaagiza wanafunzi wake, anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote mataifa yote kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Mwambie jirani yako, umefanywa kuwa mwanafunzi. Umefanywa kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akatupa na sisi jukumu la kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tumefanywa wanafunzi, nataka tuangalie kwa kifupi sana sifa za mwanafunzi, alafu tumalize kwa kusoma mistari michache. Jumapili iliyopita nilisema Yesu alikuwa na makundi matatu au mengi tu ya watu walikuwa wakimfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alikuwa na watu wengi sana wanamfuata. Alipokuwa kila mahali Yesu alipokuwa akipita, kila mahali Yesu alipokuwepo, alikuwa na kundi kubwa la watu waliokuwa wanamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia kwenye kitabu kile cha Luka 6, tupite hapo kwa haraka kwa wale ambao hawakuwepo ili tukumbushane, alafu tuangalie sifa za mwanafunzi. Luka 16, Luka 6, sorry. Tuanzie mstari ule wa 12. Biblia inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inasema ikawa siku zile aliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zipi? Ukisoma hapo nyuma utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya muda. Siku zile wakati Yesu ameshaanza ile mission yake iliyomleta, na wakati naendelea kujifunza hili somo nikagundua kitu kimoja, na naamini Roho Mtakatifu hawezi kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mitume 12, amen, walianza kwenye wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipowaita, alimuita Mathayo alipomkuta forodhani akitoza ushuru, akamwambia nifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda kwa kina Petro wakati wanavua, akamwambia acheni nyavu nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, nifuateni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kumfuata, wakaanza kumfuata. Na wakati wanamfuata, na wengi wakamfuata pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Luka 6 mstari wa 12 anasema ikawa siku zile akaondoka. Haleluya. Aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha kuomba, kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaita wanafunzi wake, na wanafunzi waliowaita aliwaita kati ya wale wengi waliokuwa wakimfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema Yesu alikuwa na makutano wengi, alikuwa na makutano, alikuwa na waandishi, alikuwa na masadukayo, alikuwa na wakuu wa dini, alikuwa anataka kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote Yesu aliwahudumia. Haleluya. Ukisoma Luka sura ya 6 utaona. Acha tu mimi inanitosha, mwenye sikio na asikie, usinichukulie dakika zangu. Haleluya. Amen. Yaani ni hivi, wote walikuwa wakimfuata, wote wote, lakini kila mtu anajua alichokuwa anakitaka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Yesu katika kundi alikuwa anamfuata, akawaita wanafunzi. Haleluya. Wanafunzi wake. Hapa hakuwaita makutano. Amen. Niliwaambia Jumapili iliyopita katika Luka hii 6 ina habari kuu 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mahali Yesu alitenga watu kutokana na makundi ya watu waliokuwa wakimfuata. Ukisoma ya kwanza kwa habari ya masuke na Sabato, kwa habari ya pili akimponya mtu aliyepooza mkono siku ya Sabato, sura ya nani, habari ya tatu Yesu akifundisha na kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifundisha na kuponya. Hapa alifundisha wote waliokuwa wakimfuata na aliponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati anakwenda sasa kwenye mission maalum, akawaita wanafunzi wake. Haleluya. Anasema hata kulipokucha mchana aliwaita 12 miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mitume 12, Biblia inasema miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa wanafunzi wengi, miongoni mwa wanafunzi maelfu aliowaita, alijua katikati ya kusanyiko. Nilisema Jumapili, Ngosha au Jacobo ni mwanafunzi, haleluya. Ana ni mwanafunzi, Rehema ni mwanafunzi, Michael ni mwanafunzi, Glory ni mwanafunzi, lakini Judy ni makutano. Bwana Yesu asifiwe. Judy ni mwandishi, Margaret ni Alice, tusemeje? Bwana Yesu asifiwe. Alijua, lakini wote aliwahudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu ambacho alikuwa anataka kufanya special, alitenga mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapo wakati anachagua wale wa nao karibu kabisa, yaani kama ni rais anachagua ile kabineti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachagua wale watu wake wa karibu. Alichagua miongoni mwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao katika hao akawaita mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 17 anasema akashuka pamoja nao wale mitume 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi. Haleluya. Pamoja na wanafunzi wake wengi. Na kuna vitu kuanzia hapo uvikuti akivizungumza na makutano, akavizungumza na mitume, akavifanya na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata masomo yanaendelea hapo chini yanadili na wanafunzi tu, anaanza kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo nikakuuliza, wewe ni mwanafunzi au makutano? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Wewe ni mwanafunzi au makutano? Ujioji na nijioji mchana wa leo. Uko hapa kama mwanafunzi? Maana tunaomba na tumesema mwaka huu ni mwaka wa kuongezeka, si ndio? Tumesema ni mwaka wa kuongezeka kiidadi, ni mwaka wa kuongezeka kiroho, ni mwaka wa kuongezeka kila eneo. Naomba ni walio wanafunzi wataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Walio wanafunzi kweli kweli wataongezeka. Maana katikati ya wanafunzi wengi ndipo alipatikana mitume 12 wakaongezeka. Wakatoka kwenye sifa ya kuwa tu wanafunzi. Akasema hamtabaki tu wanafunzi, sasa mtakuwa mitume. Kuna vitu vyangu vya siri nitafanya nikiwa na nyinyi tu. Na kama kuna vitu tunataka kuviona zile siri fulani za kimungu, haleluya, Mungu ataangalia katikati ya kusanyiko, katikati ya kundi, mwanafunzi gani aliye mwaminifu? Haleluya. Na kati ya mwanafunzi aliye mwaminifu na katika hao wanafunzi waaminifu katika wana JCC 70, yamkini anawaona 10, na katika hao 10 ndio hapo Mungu ataweka vya kwake kwa ajili ya jina lake. Endelee kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Portion nyingine utazipata, maana hata wengine walizipata. Alifundisha, aliponya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna stahiki fulani utazikosa usipokubali kuwa mwanafunzi. Ndio Yesu akasema mkawafanye watu wawe wanafunzi kwanza, alafu akishakubali kuwa wanafunzi, amen, kuanzia hapo niliwaambia hivi Jumapili, daktari bingwa unayemwona leo hakuzaliwa tu akaingia kuwa daktari bingwa. Alipita shule kwanza, akawa mwanafunzi, akasoma. Zamani tulikuwa tunasema vidudu, Akasoma chini ya mwembe, kile vidudu tulisoma chini ya miembe. Amen. Kuna mtu amecheka, amekumbuka mbali. Haleluya. Tukasoma. Na hata leo nikatoa mfano elimu tu ya kawaida ya shuleni. Tunapeleka watoto wetu shule. Naomba nikwambie mzazi uliyeko hapa, usipeleke tu mtoto shule kwa sababu eti umekuta ni maisha tu, sababu tunaishi duniani, shule zipo. Nikamwambie eti kwa sababu serikali isipopeleka mtoto.
Aliyevaa tu uniformu inatujua ni wa Mpelumbe. Nikamwambia kama shule darasa unalosoma lina masomo 9, ili tujue ni mwanafunzi bora, kwenye begi lako tukute una madaftari 9 na ya kwako ya ziada ya kujisomea. Huyu ndio mwanafunzi bora. Sio mwanafunzi unasoma darasa una masomo 9, kwenye begi una madaftari 4, imesha kutoa kwenye sifa ya wanafunzi.
Amen.
Tunaelewana? Haleluya. Yesu alipotufananisha wanafunzi, kuna sifa fulani anataka azione kwetu. Haleluya. Ili tuwe qualified. Tunapovaa majoho, kuna mtu nilikuwa naongea naye kwenye simu jana, nikamwambia unafika mahali unapovaa joho hivi, nikuulize swali, na siku hizi shetani alivyo muongo. Unajua mambo tulijifunza hapa, kuna siku mambo ya ulimwengu wa mwili yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Tunaelewana? Amen. Shetani ametutengenezea mazingira fulani. Siku hizi mtoto anamaliza nursery anavalishwa joho. Yaani mtoto tunaenda kwenye graduation anaenda darasa la kwanza, eti anavalishwa majoho. Joho ni kitu cha heshima eti. Tuliokuwa miaka hiyo tunaelewa, si unanielewa? Yaani mtu akivaa joho anasema nimestahili. Yaani nimestahili ya kuvaa tu kila mtu. Mtaa mzima watafaulu watoto watatu. Haleluya. Yaani si unanielewa? Amen. Mtaa mzima akivaa joho kijiji kinatetemeka. Tumetoa mtu. Leo hii imekwenda imekuwa diluted. Yaani mtoto anavaa darasa la saba, yaani amevaa joho. La kwanza joho, la nne joho. I say, kuna vitu tunavikosea heshima.
Amina.
Tungevipima kwenye ulimwengu wa roho. Tunapofanyika wanafunzi wa Kristo. Unajua level yetu isiwe diluted kama elimu ya duniani, si unanielewa? Ukafika mahali ukaanza kujiona wa kawaida. Yaani ukifika mahali tukisema hili kweli nimestahili kuvaa joho. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Mungu alisaidie kanisa. Sifa ya kuwa vizuri katika yale tunayoyatamani ya kiroho. Hayo nimekupa tu mfano ya kimwili. Nikuulize swali. Mimi natolea mfano Glory wangu kwa sababu nimemuona ni mwanangu amekuwa, niliwaambia Jumapili. Kati ya watoto wangu ambao alikuwa anasoma kwa bidii ni Glory na mpaka leo. Kwa kuwa kwake chuo kikuu mimi kwangu sishangai. Ni juhudi yake. Tunaelewana? Alikuwa anaamka usiku anasoma, anasoma, anasoma. Sasa huyu akifika mahali amevaa joho, si unanielewa? Akikumbuka alipokuwa anaamka usiku, alipokuwa anapambana na kutusumbua, unajua anafili nimestahili. Unajua tunaposema ukifika mahali unakwenda mbinguni, yaani unasema ni kazi nimeimaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Yaani unapokwenda kuvikwa taji, na Biblia ikatofautisha ikasema kuna wengine taji zitang'aa sana. Hebu nikutie wivu mpendwa mchana wa leo, hata anayemaliza nasari anaenda darasa la kwanza ni mwanafunzi, lakini usitamani kukomea kuvaa joo la kutoka baby class kwenda standard 1.
Amina.
Utavaa joo ni sawa, lakini kuna joo ukivaa kama mwanafunzi, I say, unasema niko hapa bingwa, niko hapa bingwa wa mabingwa wa kitu fulani. Si unanielewa? Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Tamani kuwa mwanafunzi, na hayaji usipokuwa mwanafunzi bora na sio bora mwanafunzi. Nikawaambia Jumapili, mwanafunzi, namalizia kwa kuambia sifa ya kuwa mwanafunzi. Haleluya. Sifa ya kuwa mwanafunzi, mwanafunzi bora. Cha kwanza, ujitambue kuwa wewe, yani ukubali kuwa mwanafunzi. Tunaelewana? Ujue kwamba wewe, mimi ni mwanafunzi. Kwa kama ni mwanafunzi, kuna mambo kama mwanafunzi sitaki kuyaishi sababu ni mwanafunzi. Si unanielewa?
Yaani nikimkuta, nitolee mfano Lilian pale, binti yangu Lilian, punga mkono. Form 2 sasa ni mwanafunzi. Alafu Lili ni mwanafunzi, alafu Lili ni mke wa mtu. Vinakuja?
Hapana.
Eh?
Never.
Lazima aishi kiwanafunzi na sifa ya wanafunzi. Kwa lazima ujue mimi ni mwanafunzi, na kama nina sifa ya wanafunzi inanipasa kuwa shuleni kwa wakati huu, maana mimi ni mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama tu wanafunzi wa Kristo imetupasa. Mungu atusaidie kanisa leo. Amen, amen. Tujitambue kwamba tu wanafunzi na imetupasa kuwa wanafunzi bora. Haleluya.
Amina.
Nende kwa haraka haraka. Sasa nitachukua dakika zako chache sana sana na ninamaliza. Sifa nyingine, uishi kama mwanafunzi, kuwa na vifaa vimpasavyo mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwe na vifaa vimpasavyo mwanafunzi, kuwepo darasani kwa wakati, kwa kuwahi. Sio kipindi mwalimu ameingia kipindi cha kwanza, wewe ndio unaamka asubuhi unapiga mswaki. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kuna yale masomo ya asubuhi, kuna walimu fulani watu tunasoma mpaka tulikuwa tunawatunga majina. Kila 12:30 anaanza na kuizi zake. Haleluya. Ikukute, yani kama kuna John alitamani. Amen. Huyu mwanafunzi, huyu mwalimu akukute. Si tunaelewana? Amen. Unajua tunachukuliaga, tunakimbizana sana na vya mwilini. Yesu akasema, yaani laiti tungelijua tungeweza kuwekeza huko. Maana hivi tunavyovihangaikia ni vya muda na vinapita. Hii elimu hii ambayo tunaitamania na majoo ambayo yanafika muda yanakoma kikomo, ambayo umeyasomea kwa udaktari bingwa, ukaenda Ujerumani, ukaenda Ukraine, ukaitwa kwa majina yote, daktari, as a doctor, as a professional, wakakuita kwa majina, lakini yana ukomo. Unanielewa? Amen. Lakini tunachokichumulia ni taji ya uzima isiyoharibika.
Yes.
Yaani ile joy isiyoharibika, naweza nikakwambia kwa mfano huo. Taji isiyoharibika ndio tunayoichuchumilia. Kwa kama ulitia bidii kwenye masomo ya hapa, na wengi wetu tukafeli, na wengine shule kabisa, na hata yaani si nisemeje, tusigeuze maisha hayo kwenye maisha ya ulimwengu wa roho, kuna vitu tutavikosa. Unajua shetani ni kiumbe nawaambiaga creative sana. Haleluya. Haleluya. Kuna maisha fulani yametutengenezea, alafu tunataka tuende nayo hayo hayo mpaka huku. Aise, hatutaivisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwepo darasani kwa kuwahi, na si kuwepo tu darasani, kuwa msikivu. Amen. Kushiriki vipindi vyote vya siku husika. Haleluya. Na kama unaumwa, una excuse, basi mwalimu wako awe na taarifa, ili kwenye attendance, kama kwenye attendance ukijulikana upo. Na Yesu akasema msifurahi kwa kuwa pepo na nini wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni.
Yes.
Sasa kama tunaandika majina kwenye attendance za shule na tukawa waaminifu na tukalinda tusipate adhabu, mwalimu fulani mkali na kinatamani kuwa hivi na ukatii huku, kwa nini tunafeli? Alafu tunataka taji zisizoharibika. Are we serious? Na mimi nimeongea Kichaga. Eh? Are we serious? Hmm? Are we serious? Kanisa, tuko serious kweli? Eh? Tumefeli sawa maisha ya duniani, hatukuvaa joo, hatukwenda shule, lakini sisi ni wanafunzi wa Kristo.
Amina.
Huku sasa tuonyeshe performance ya hasira. Haleluya. Sikuwahi kuvaa joo kabisa, hata sketi ya sekondari sikuvaaga, lakini leo ni mwanafunzi wa Kristo. Acha nitie bidii hapa. Yaani acha nitie bidii kweli kweli hapa, ili ninapovaa ile taji isiyoharibika niseme hakika, hakika vita Niliipiga. Hakika nilikuwa mwanafunzi niliyestahili. Leo hii kuwa mitume, leo hii kuwa hivi nilivyo, maana Bwana ameniona kati ya wanafunzi wengi aliowaita. Bidii yangu imenitenganisha na wengine. Unanielewa? Kwani watu niliosoma nao miaka yangu hamna ambao wako serikalini huko? Mimi kuna kiwango nilikwamia kile Yesu aliendelea. Haleluya. Amen. Sasa na sisi hebu tutie bidii huku. Tutie bidii huku. Tutie bidii huku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na chochote utakachotakiwa kufanya na mwalimu, haleluya, kwa ajili ya maendeleo ya ustawi wa elimu yako, uwe radhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kusoma kwa bidii, uelewe, sio usome na uelewe na kufanyia kazi ulichofundishwa, ndipo utakuwa mwanafunzi bora mwenye kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niliwaambia Jumapili, sio mwanafunzi unapenda kipindi unachokipenda shuleni cha mapumziko. Yaani unamtamani mpiga kengele apige kengele. Akili yote inawaza miogo, sambusa na askirimu muda huo. Yaani muda unaoupenda ukiwa darasani ni break. Yaani break, mapumziko. Ndio kipindi unachokipenda. Ndio kipindi unachokipenda, unachokifurahia. Na ukitoka huko kurudi darasani vipindi vya mchana ukionekana wewe ni muujiza. Yaani ukishiriki kipindi cha asubuhi ndio imeisha. Ndoto tu ya kuwa mwalimu tu imekupita, sio daktari. Kuwa tu mwalimu na wewe imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo hebu jiulize mchana leo. Yesu alikuwa na watu wengi sana wanamfuata. Na wote hakuwaacha. Aliwafundisha, aliwahudumia. Lakini mpendwa, usiwe miongoni mwao. Kwa sababu niliwaambia soma ile habari ya sura ya 6 utaipata vizuri. Nimalizie kwa kitabu kile cha Marko 2:15, nimalizie hapo ni kuache ukale ugali wako vizuri ukitafakari. Wewe ni mwanafunzi, maana ujikague, una sifa. Marko sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi, amen, na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu. Haleluya. Waliketi pamoja na nani? Na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Wenye dhambi pia walikuwepo. Haleluya. Amen. Watoza ushuru wengi walikuwepo, lakini kati ya hao pia wanafunzi walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi walikuwepo, wenye dhambi pia walikuwepo. Haleluya. Jikague ndani yako, uko kundi gani? Nimkana tuko hapa lakini ni mamluki. Niliwaambia kwenye msafara wa kwa nini wa mamba na kenge wapo, lakini kuna poshe watapewa tu wanafunzi. Tunaelewana? Wewe toka hapa sasa hivi na njaa yako, Mchungaji Frenki, na sahani yako hivi. Agnes, chakula cha shule mnakulaga saa ngapi? Kile cha shule tunacholipia saa ngapi? Saa 6. Mchungaji Frenki, toka na sahani yako saa 6, una njaa, nenda pale Boko Mnemela Primary School, mwambie niekeni chakula. Watampa? Watampa? Lakini akienda Agnes, kwa sababu ni mwanafunzi wa Boko Mnemela, atapewa. Kwa kuna vitu utavikosa kwa sababu ni special kwa ajili ya wanafunzi. Hata uwe na njaa vipi, haleluya, hata uwe na kiu ya namna gani, Sifa ni kuwa mwanafunzi. Sifa ni kuwa mwanafunzi. Alafu mengine yanafuata. Haleluya. Kwanza siku hata mchungaji Fenki aende na begi lake na bebaga hilo na pikipiki yake hapa. Agnes kaa hapa na mimi nimekaa hapa nimekuja. Kwanza wangecheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wengi walikuwa wakimfuata. Wengi, mimi nasema kwa maana wengi walikuwa wakimfuata. Naomba usiwe miongoni mwa wengi wanaomfuata. Usiwe miongoni mwa Mafarisayo. Usiwe miongoni mwa kundi katikati ya watu wanafunzi lakini ni mwenye dhambi. Hello? Hello? Ndio maana mchungaji Fenki alikuwa anasisitiza sana, anatamani aone Biblia, aone na daftari. Anakutengeneza kuwa mwanafunzi. Ndio nimewaambia sisi masomo yetu kama ni masomo 9 uwe na madaftari 9. Sasa sisi kitabu chetu, nondo zetu, mtihani wetu tunaofaulu ni kwenye neno la Mungu. Mwanafunzi una Biblia, umepoteza sifa ya kuwa mwanafunzi. Halo. Ndio maana nakwambia aone hata aka kakaunta aone. Wewe si mwanafunzi. Mwanafunzi unakuja unatutupia mikono. Hata ungeenda pale kama Agnes siku ameenda begi kaacha nyumbani, anaingia darasani atakula mikwaju. Unakujaje wewe mwanafunzi wa Kristo nyumbani mwa Bwana huna peni, huna daftari, huna Biblia, unasema ni mwanafunzi, wakati wenzako wanapokea taji. Haleluya! Waliokubali kuwa wanafunzi. Na mwanafunzi mzuri nimewambia ni yule anayefundishwa akifika nyumbani anasoma, anapitia, ili mtihani ukija, mtihani upo, sikiliza, uwe mamluki, uwe mwenye dhambi, uwe farisayo, uwe kati ya watu wengi wanaomfuata Yesu, kuna siku mtihani utakukuta. Testing zipo. Utatoboaje? Tunarudi sasa wale waliokuwa wakikesha na kuandika notisi wale ambao tulikuwa tunatambua ni wanafunzi. Hapo ndipo Yesu akasema, msihangaike, utafika tu wakati wa kubagua. Waacheni akue pamoja, acheni, utafika tu wakati, yaani utafika tu. Nasema jamani, hawa ndio wanafunzi, twendeni makutano, wasubiri kwanza. Haleluya, haleluya. Mwanafunzi wa Yesu Kristo, natamani mchana wa leo usipoteze sifa ya kuwa mwanafunzi. Unastahiki kuwapo darasani, uwe darasani, uwe mhudhuriaji wa vipindi. Nikasema hukuhudhuria kipindi, mwanafunzi mzuri anarudi kutafuta mwanafunzi mwenzie, mlifundishwa nini? Haleluya. Hivi mwalimu aliyeingia nilipochelewa huyo ndo mwanafunzi, sio yani mwalimu ameingia hajaingia, kuna wale wengine alikuwa mwalimu kipindi cha mwalimu nani? Ah, huyo singishwe. Haleluya. Wanaruka na madirishani. Ameepa kipindi. Huku kwa Yesu hakuna kukwepa. Tunaelewana? Kitaumana, yani kitaumana. Wewe kwepa, kwepa, kwepa sana. Kwepa sana, lakini kitaumana. Kwepa. Kwepa. Mifungo aka, maombi aka, mikesha, lala, lala, lala mama. Jumatatu kesho mama tunakuja tunaomba. Lala. Yaani kama una shuka yako mpya kesho ifungue, lala. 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 Lakini ninapozungumza saa hizi, hapa ni Mloka amelala, Matombo leo ni wiki inakatika, haamki tena, anasubiri ufufuo. Kwa lala, anza kuchukua mazoezi. Lala. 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 Njoo bila daftari, bila peni, ifike mahali. Chungaji, mwalimu wa nyakati hizi, ikifika mahali hata wakati tunasoma kuna wengine wanafunzi watukutu. Akija daftari kalifanya hivi, kaliweka pia na huku hapo alisemea ngoma, msituzeeshe. Haleluya. Msituzeeshe. Umekubali kuwa mwanafunzi. Kama Yesu mwenyewe alikuwa na
Mwenyewe alikuwa nyumbani mwake ameketi chakulani na walikuwepo, kwani hakuwaona? Wewe nani wageuze?
Na Yesu tumesoma kwenye Marko, wengi walikuwa wakimfuata na alikaa nao, lakini alijua huyu mwenye dhambi, huyu amekuja kula, huyu hivi, huyu mwanafunzi. Njoo tu umekikunja kiweke. Jumapili njoo, ile nyingine usije. Kaa, relax. Relax. Jumatano umejisikia kuja, njoo. Ile nyingine umeona jua kali, relax. Mkesha huu nitakuja, ule mwingine leo nimechoka sana. Relax. Na kutakia amani ya Kristo iwafunike. Mungu awabariki. Wewe ni mwanafunzi au makutano, mbarikiwe sana. Karibu mchungaji.
Haleluya! Wale wanafunzi ambao wanapenda hiki kipindi kinachokuja, mko tayari? Kipindi.